Collins Shitiabayi, mwenyekiti huko Trans Nzoia, yuko ngangari sasa kutupasha baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo wakulima haswa wageni katika kaunti ya Trans Nzoia. Kuko vipi? Hebu tupashe mustakabali wa ukulima haswa wa mahindi kama unavyopenda katika eneo hilo.
Kweli kabisa Hassan Mugambi, licha ya masaibu ambayo yanakabili wakulima wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia, wengi wao bado hawajakata tamaa kutekeleza kilimo hiki, kwani wanasema kwamba asilimia kubwa ya Wakenya wanapenda chakula cha ugali. Hivyo basi lazima watekeleze kilimo cha mahindi ili kuhakikisha kwamba msimu ujao ama mwaka ujao Wakenya wasiweze kukosa chakula. Kwa mfano, ukiangalia kama mkulima huyu wa shamba hili bado hajafanikiwa kuuza mahindi yake katika ghala halmashauri ya nafaka na mazao, na pia hajapata mbolea. Na sasa anasema kwamba anaitaka serikali kuhakikisha kwamba inaleta mbolea bei rahisi na pia wanapata mbegu kwa bei nafuu ili kuweza kutekeleza kilimo na kuhakikisha kwamba Wakenya hawakosi chakula cha ugali ifikiapo mwaka ujao. Lakini kabla ya kuongea na mkulima wa shamba hili, ndazungumza naye mbunge wa eneo hili la Cherangani, Joshua Kutuny. Mheshimiwa, je, sasa wakulima bado ni msimu wa upanzi na wakulima bado hawajapata mbolea, hawajapata pembejeo, hawajauza mahindi yao. Nyinyi kama viongozi kutoka eneo hili mmeweka mikakati gani ukizingatiwa kwamba ugali ni chakula chetu cha kila siku?
Kwanza kabisa hata huyu mkulima ni mtu ambaye anajikaza. Ukiangalia maeneo mengi hata kule ng'ambo, utaona kwamba wakulima wengi hata hawajaandaa, hawajalima. Na ni hii imetokea kwa sababu ya bei duni ambayo ilikuweko ya mwaka jana na mwaka huu ya mahindi. Mahindi yamo mengi sana kwenye maghala, na hii ndio imechukulia wakulima wengi kujipata katika hii hali ya taharuki. Ya kwanza, wengi wameshindwa kulima, wa pili wameshindwa kununua pembejeo kama fertilizer, mbolea na mbegu, na hata pesa ya kulima imekuwa ni shida kubwa sana. Kwa hivyo sisi tunaangalia msimu ujao huu ama mazao ya mwaka huu kwamba itaweza kupungua, na tunakisia kwamba tunaweza kuwa na njaa mwaka huu, na ni mahala ambapo watu wengi huwa hujikimu kupitia kwa masao yao. Kwa hivyo jana nimemsikiza rais akizungumzia, lakini ukiangalia jinsi alivyozungumza kwa masuala ya ukulima, hakuzungumzia kwamba wakulima watapata fertilizer kwa namna ya rahisi. Asikusikia akitangazwa bei ambayo ni nafuu kwa mkulima. Haya ndio inatupatia wasiwasi. Kwa sasa ndio kuna upungufu wa mvua, lakini hata miaka zijazo, miaka zilizopita ama misimu ilizopita, watu hawakuwa wanaogopa mvua kuchelewa kwa sababu walikuwa wamejiandaa vya kutosha. Lakini mkulima huyu pia anaogopa kupanda, mvua itakapochelewa harudi tena akapande mara ya pili. Na hii imekuwa kwa wakati mwingine watu wanakuwa na nguvu ya kuweza kurudia hata mara mbili kupanda, lakini kwa sasa imekuwa ngumu. Mwaka huu imekuwa ni balaa pakubwa kubwa sana. Watu wanashindwa kumpeleka mtoto shule ama utaandaa shamba. Hapo sasa ndio sisi tumejipata. Lakini licha ya haya matatizo yote, unaona wakulima wanajikakamua. Bado wamerudi kwenye mashamba, wanaandaa mashamba yao kwa sababu wamezoea biashara yao, wanshinda kukula mahindi. Hata wakati walipoleta hizi mradi huu mwingine waliosema kwamba parachichi, imekuwa ni ngumu sana watu wengi kukubaliana na wale watu waliokuwa na sukuma msukumo huo. Kwa hivyo
Nyinyi kama viongozi mmeweka mikakati gani kuhakikisha wakulima wasikuwe na dhiki kutekeleza kilimo katika msimu huu?
kitu cha kwanza ukumbuke kwamba viongozi sisi tunajaribu kusukuma miswada mingi ndani ya bunge, na pili sisi tunajaribu kusukuma serikali kila kujao kuangalia kwamba serikali imeweza kuzingatia na iweke mikakati ya kuhakikisha kwamba mkulima amepata nafuu, amepata pembejeo, hiyo ni fertilizer, mbegu kwa bei nafuu. Kwa sasa imekuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo sisi tutapata tumebaki tukilalama, tumebaki tukisukuma serikali. Kuna wahisani wengine wamkuja, na nataka kushukuru Buzeki. Buzeki alipokuja juzi hapa Eldoret amekuja kuleta mbolea. Leo nimekuwa na mkutano na yeye leo, nikamweleza sasa labda mbolea ambayo imepatikana kule sasa inaweza kuja huku wakulima waweze kupata. Pili, halmashauri na nafaka, fertilizer ambayo imeletwa na serikali, wakulima hao wanyonge hawawezi kupata kwa sababu masharti ni ndefu sana. Unaulizwa mahali ulikosaliwa, ukuja na cheti chako cha kusaliwa, hata unaulizwa labda ukuja tena na PIN number, kuja na makaratasi mengi, masharti yamewekwa ambayo wakulima wanyonge hawawezi kufikia. Kwa hivyo naona kutakuwa na tatizo kubwa sana tunapokwenda katika msimu huu.
Asante sana.
Rashid, ningelipenda sana kuzungumza na mkulima wa shamba hili, lakini kwa sababu ya muda nataka kurejesha kwako, lakini itazingatiwa kwamba kaunti ya Trans Nzoia huzalisha zaidi ya magunia milioni 5.6 ya mahindi kila mwaka, na mahindi hayo yanaweza kulisha taifa la Kenya kwa zaidi ya miezi 3 hadi 4. Iwapo wakulima wengi katika kaunti ya Trans Nzoia watakosa kutekeleza kilimo, hivyo basi itaashiria kwamba kwa zaidi ya miezi 3 ama 4 Wakenya pia watakosa chakula, kwa sababu Wakenya wengi wanapenda chakula cha ugali ambacho kinatokana na mahindi. Kutoka kwangu hapa katika eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.